Zinakwenda kiwandani Kianga hapo, zishindwe kurudi Mdabulo hapa kwa watu wetu. Naomba mimi nitawaletea nguzo hapa bure.
Mchakato wa kupatikana kwa mgombea wa ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi katika jimbo la Mufindi Kaskazini umeanza kushika kasi, huku wakazi wa jimbo hilo wakifuatilia kwa karibu mwenendo wa siasa na dhamira za wanaowania nafasi hiyo. Hadi sasa waliokwisha jitokeza kuwania nafasi hiyo ni pamoja na Lukman Merhab, Profesa Obadia Nyongole, Alban Lutambi, Godfrey Ngupula pamoja na mbunge anayemaliza muda wake Exaud Kigahe. Kila mmoja wao ameonyesha dhamira ya kuwatumikia wananchi wa Mufindi Kaskazini, huku wakipambanishwa kwa hoja, uwezo wa historia zao za kiuongozi. Mchuano huu unatarajiwa kuwa wa aina yake, ukionyesha nguvu ya demokrasia ndani ya CCM na kiu ya wananchi ya kupata kiongozi mwenye dhamira ya kweli ya maendeleo. Hizi ni ripoti kutoka mkoani Iringa.
Nimekuja mbele yenu leo hapa kuwaomba munichague niwe mbunge wenu. Mimi ni kijana wenu, naomba munitume niende nikawatumikie. Changamoto za Mdabulo mimi nazielewa. Kila siku mimi napita hapa na nadhani wengi mnaniona. Wakati wa masika tunakuwa pamoja, tunasukuma magari hapa. Mimi nakwenda zangu Ihanu, sifiki, nyie mnatoka huko mnaelekea mjini hamfiki. Tunakuwa pamoja. Kwa hiyo changamoto kubwa za barabara mimi nazielewa. Naomba munitume niende nikashirikiane na serikali kuhakikisha tunarekebisha barabara zetu. Pamoja na hayo, sisi wenyewe tuna mashine zetu. Sisi ni wakandarasi. Na nadhani nyie wote mnaelewa hapa. Huwa mara nyingi mnaziona mashine zikipita hapa zikienda kutengeneza barabara sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo munichague turekebishe na barabara za Mdabulo. Changamoto ya pili, umeme. Serikali imefanya kazi kubwa sana kuleta umeme vijijini huko. Lakini kuna sehemu zingine umeme bado haujafika. Kuna changamoto ya nguzo moja moja kufika kwenye nyumba za watu. Jamani, nguzo zinapita hapa hapa, tushindwe kuzirudisha tena huku. Zinakwenda kiwandani Kianga hapo, zishindwe kurudi Mdabulo hapa kwa watu wetu. Naomba mimi nitawaletea nguzo hapa bure. Sawa jamani. Kuna mwanasiasa maarufu sana Iringa hapa aliongea maneno haya. Alisema ukiwa na panya kwenye nyumba usiangalie rangi ya paka, angalia paka ambaye anaweza kwenda kukamata panya. Sawa jamani, niwashukuru sana. Mwenyezi Mungu awabariki.
Changamoto kubwa katika jimbo letu la Mufindi Kaskazini ni barabara, na hasa mwaka huu na mwaka jana ambapo kulikuwa na changamoto kubwa ya mvua ambazo zimeharibu barabara hii. Na nyinyi ndugu zangu wanakata Mdabulo, na hasa barabara hii mmekuwa mashahidi, tumehangaika nayo sana tangia naingia mwaka 2021 tulikuwa tunajenga maeneo korofi kwa kusaidiana wakati tusubiri fedha za serikali. Lakini zaidi ni kuhakikishia mamangu, nimesema sasa mlinituma na nimewakilisha, tumeanza kutengeneza historia kwa kuwa na barabara ya lami mwaka 2022. Mheshimiwa Rais alikuja pale Mafinga ambaye ndio mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, nilipomwambia amenitupa sasa kilomita 14. Maana yake ni nini? Fedha zilizokuwa zinatumika sasa kutengeneza barabara hiyo kilomita 24, 14 kutoka pale Mtili mpaka Mkuta, lakini 10 kutoka Lulanda kwenda Legea. Maana yake fedha zile sasa ndio zitakuja sasa kwanza kukarabati barabara hizi za pembeni vijiji vingine. Na kuna changamoto kutoka Ludilo kwenda Ilasa pale nyumbani Hefu kwenda Mlevelwa na maeneo mengine. Maana yake sasa kwa sababu ile hatutengenezi kila siku, kazi kubwa itafanyika sasa kupeleka fedha zile ambazo kwa najenga kukarabati barabara zile kwenye hizo barabara zingine. Kwa hiyo nikuhakikishia dadangu na wana Mdabulo tutaenda kufanya vizuri zaidi kuliko mwanzo. Na ndio maana tumeanza kujenga msingi, naomba tuendelee kukamilisha kwa pamoja kama ambavyo mlituma katika miaka hii minne na nusu mitano ambayo tumefanya kazi pamoja.
Kugombea au kuomba ridhaa ya nyinyi wenzangu niwe katika nafasi ya ubunge, kwa sababu nimeona kwa muda mrefu jimbo letu la Mufindi Kaskazini lina changamoto nyingi ambazo mimi naweza kuwa sehemu ya utatuzi wake. Kuna mambo mengi ambayo wote, kwa sababu tuko hapa tunashuhudia, barabara zimekuwa ni changamoto kubwa, na hasa zikizidi mwaka huu, Na hii imefanya uchumi wetu kuwa dumavu. Mazao yetu yote yamekuwa na bei ndogo kwa sababu hakuwezi kufikika. Mimi nitakuwa ni sehemu ya utatuzi kuhakikisha kwamba barabara yetu inapitika wakati wote. Sio barabara tu, lakini mtakumbuka kwamba mimi ni mdau wa kilimo cha parachichi. Hii ni lengo la kuondoa umaskini katika maeneo yetu. Nafikiri mtakubaliana na mimi kwamba mtu yeyote anahitaji hela. Serikali yetu imetuwekea miundombinu mbalimbali, lakini kuipata kufaidi miundombinu hiyo nataka hela. Mimi nimeanzisha kilimo cha parachichi na nitaanzisha na fursa nyingine ili watu wetu wa Mufindi kuweza kujiletea kipato ili waweze kuenjoy maisha yao. Lakini mambo yote kama ya hospitali ambazo dispensary nyingine zimekamilika, zingine hazijakamilika, nitahakikisha kwamba mambo yote yanakwenda vizuri ili watu wetu waweze kupata huduma ya haraka. Mashule, nafikiri mnajua kama mimi ni mdau mkubwa wa mashule, ndio nimepeleka matunda ili watoto wetu wapate afya, lakini wapate pia kipato. Lakini pia nimekuwa nikisaidia mambo ya maji ili wanafunzi wetu wapate raha. Hata hapa Mdabulo kisima chao tangu 2017 nimechimba kisima kirefu ambacho mpaka leo kinawasaidia. Lakini tuna mambo mengi ambayo mimi nikibahatika kuwa mbunge, nyinyi tutakaa pamoja tuone ni vipaumbele gani vinatutokea tuanze na tuende navyo. Kwa sababu mimi ni mbunifu, mimi nina connection za kutosha, na tutaweza kwenda kwa pamoja kuhakikisha kwamba tunaondokana na hali tulio nayo na kwenda hatua nyingine.